Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam ni kwamba watuhumiwa 40 wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kuvunja nyumba usiku maarufu Panya Road wamefikishwa mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi jijini Dar es Salaam na kusomewa mashtaka yanayowakabili. Jeshi la polisi Dar es Salaam tarehe 6 Oktoba 2022, mahakama ya wilaya ya Ilala Oktoba 5, 2022 imemsomea mashtaka Lubea Manzi maarufu Masa pamoja na wenzake 39 waliofikishwa mbele ya mahakimu watatu, hakimu mkazi Glory Nkwera, Fadhili Luvinga, Rehema Liana, wakikabiliwa na mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kuvunja nyumba usiku na kujeruhi watu maeneo mbalimbali wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Mwendesha mashtaka wakili wa serikali Michael Momboko, Magdalena Kisoka, Aziza Muhina walisema kuwa watuhumiwa hao walitenda makosa hayo tarehe 19 hadi 21 mwezi wa 9 2022 maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, ambapo walivunja nyumba usiku na walipora mali baada ya kuwajeruhi wananchi kwa kutumia silaha za jadi kwa maana ya mapanga, nondo, visu na kukimbia. Watuhumiwa hao kwa pamoja walikana mashtaka hayo na kurudishwa rumande kutokana na mashtaka wanayokabiliwa nayo kutokuwa na dhamana. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 19 mwezi wa 10 2022 na upelelezi wa shauri hilo umekamilika.